Niwaombe sana viongozi wenzetu mlioko kwenye serikali, kwanza heshimuni sheria za nchi. Msitafsiri sheria za nchi kuwa kero kwa wananchi. Tunaelewana? Msitafsiri sheria za nchi kuwa kero kwa wananchi. Serikali inapotunga sheria hizi inakuwa na dhamira na nia njema kwa wananchi wake. Sasa na nyinyi wasimamizi msiwe kikwazo cha utekelezaji wa sheria hizi. Inasikitisha sana, mnakwenda mnavunja sheria za nchi kirahisi rahisi tu. Maamuzi ya watu tu, wamekaa, kikundi cha watu kimekaa, wanaliona Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halina maana, wanaona maamuzi yaliyofanywa sio ya ndio tafsiri yake. Niwaombe sana, la kwanza tuheshimu sheria za nchi. La pili nalo pia nalirudisha kwa la kwanza, heshimuni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo msingi wa uendeshaji wa nchi yetu. Ninyi mnavunja katiba kirahisi rahisi tu. Unaamua wewe mwenyewe tu, wewe na kikundi cha watu wachache, bodi bodi bodi, mnavunja katiba ya nchi. Chama cha Mapinduzi hakitavumilia vitendo hivi hata siku moja. Nataka niwaahidi wananchi, chama kipo na chama kiko pamoja na nyinyi. Rais yupo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na rais yuko pamoja na ninyi wananchi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.